Pasipo kujibia maelezo au kauli zilizotolewa na viongozi, mimi nitatoa ufafanuzi wa jumla ambao utasaidia kuyajibu maswali yote. Mfumo wa umeme umegawanyika katika sehemu tatu kubwa. Mfumo wote wa supply ya umeme. Sehemu ya kwanza ni uzalishaji, generation. Sehemu ya pili ni transmission au usafirishaji mkubwa wa umeme mkubwa, na sehemu ya tatu ni distribution ambayo ndio usambazaji huu. Sasa ile generation inahusika hasa na mitambo inayozalisha umeme. Wenyewe kitaalamu wengine wanasema kufua umeme, wengine kuzalisha umeme. Na mitambo hii kwa hapa kwetu inazalisha kutokana na gesi asilia, inazalisha kutokana na maji, na kwa sasa kwenye gridi ya taifa hatuna mitambo mingi ya mafuta. Tuna mtambo mdogo pale Nyakato wa megawati 30 tu unaotumia mafuta, lakini umeme wetu mwingi ni gesi na maji. Na mitambo hii imeunganishwa yote, ndio maana ya grid, kwa sababu iko interconnected. Halafu kwenye transmission ni kusafirisha umeme mkubwa, na mara nyingi hapa ndio mnaona zile nguzo kubwa za vyuma zinatoka Kidatu kuja Dar es Salaam au Kihansi kuja Dar es Salaam, Iringa kwenda Dodoma, ndio hivyo. Ni umeme ambao wateja wa kawaida hawawezi kupokea supply yake kwa sababu ni mwingi mno. Na sehemu ya tatu ni sehemu ya usambazaji, ambapo hii inahusisha hizi nguzo za kawaida za mitaani nyingi tunaziona kwenye miji, kwenye vijiji, pamoja na transformers, pamoja na substations za huku mijini. Sasa matatizo makubwa ya umeme wa Tanzania yako hasa kwenye sehemu mbili kati ya hizo tatu nilizotaja. Sehemu ya kwanza ya uzalishaji na sehemu ya usambazaji. Kwenye usafirishaji, pamoja na kwamba ziko changamoto, lakini hazijatuletea matatizo makubwa. Sasa nikianza na eneo la uzalishaji. Uzalishaji usipokidhi mahitaji, ndio tunakuwa na upungufu wa umeme unaopelekea mgao. Kwa nini kunakuwa na mgao? Ni kwa sababu umeme uliopo hautoshi kumeet mahitaji ya watu wote. Kwa hiyo unalazimika kuwagawia hawa kwa muda huu, hawa kwa muda huu. Hilo ndio tatizo la msingi linalosababisha mgao wa umeme, kwamba supply na demand havimachi. Mahitaji ni makubwa kuliko umeme unaozalishwa. Kwenye usambazaji kule ndio kuna miundombinu. Kwa hiyo kule hata umeme unaozalishwa ukiwa upo wa kutosha, kama miundombinu ile ina changamoto, bado hapa na pale umeme unaweza kuwa unakatika. Sasa huo unakuwa sio mgao wa umeme, lakini ni umeme unaokatika kwa sababu kuna nguzo imedondoka, kuna waya umekatika, kuna transformer imepata hitilafu, na matatizo ya hivyo yataendelea kuwepo hata kama mgao hautakuwepo, na yataendelea kufanyiwa kazi kila siku. Sasa nikianza na jambo la mwanzo sasa, ni kweli kwamba kupitia bwawa la Mwalimu Nyerere tunatarajia kuaddress tatizo la mwanzo la uhaba wa umeme, na tuko katika hatua za mwisho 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 kabisa, kwa sababu tuna mitambo miwili ambayo inatarajiwa kukamilika katika muda mfupi sana ujao. Mtambo wa mwanzo umeshafanyiwa majaribio yote kabisa, na majaribio yote yamepass vizuri sana. Kilichobaki ni taratibu za kuweza kuingiza umeme wake kwenye gridi ya taifa na wananchi kuanza kuupata. Sasa kwa huu anytime utaingia kwenye grid.
Na ninaposema anytime ninamaanisha anytime kwa sababu wataalam na wahusika wengine wako kwenye hatua za mwisho za kuhakikisha kwamba unaingia, na unapoingia immediately utaweza kuingiza megawatt 235. Na mahitaji ya umeme tulionayo nchini ni kati ya megawatt 300 mpaka 400. Kwa mfano leo asubuhi tulikuwa na mahitaji ya megawatt 304. Kwa hiyo ukiingiza megawatt 235 utaona ni kwa kiasi gani unapunguza ile shortage iliyokuwepo. Zaidi ya 80% ya tatizo litakuwa limekuwa addressed kwa kuwasha tu ule mtambo ambao kama nilivyosema taratibu zake ziko mwishoni mwishoni kabisa. Unaweza ukajikuta umeamka asubuhi kesho ukashangaa mgao haupo au kesho kutwa. Lakini niseme tu kwamba tuko kwenye hatua za mwishoni kabisa. Sasa mtambo unaofuata wa pili na wenyewe uko karibu kabisa na huu wa mwanzo. Tayari tumefanya majaribio tunayoita dry tests. Dry tests ni pale ambapo mtambo ule mnaangalia, mnazungusha shaft ile kuona kama iko aligned, mnaangalia kama nini zile bearings ziko sawa na nini. Hizo testi zote hizo zishafanyika kwa mtambo wa pili na zote zimepass. Tunaingia kwenye stage 2 ya majaribio ya mtambo huo ambayo tunaita wet test, na wet test inahusisha kuanza kuruhusu maji ya utembeze huo mtambo, na majaribio ya kutumia maji yanaanza wiki hii. Kwa hiyo utaanza kuzungushwa na maji. Kwa utakapoanza kuzungushwa na maji sasa watatest kuona zile revolutions per minute kama zinafikia zile ambazo ziko designated na manufacturer. Wataangalia jinsi lube oils zinavyoweza kuzunguka kwa ajili ya cooling ya mtambo. Wataangalia temperature mtambo unapozunguka revolutions 150 kwa dakika, temperature inakuwaje. Kwa hiyo wataangalia vitu vyote hivyo. Baadaye wataenda kwenye test inayoitwa electrical tests,